WemaSepetu amekerwa na maneno ambayo amekuwa akiambiwa huku mtandaoni kwamba anapenda sana hela za wanaume. Yaani kwenye mahusiano mengi ambayo amekuwa akiingia ni kwa sababu tu ya pesa. Sasa ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka video hii ambayo inamuonesha akiwa anafanyiwa makeup hapa, alafu akaandika tu, sijawahi na sitawahi kuwa dependent on a man. Naona too many F comments saying eti I'm after men's money. Ulizeni hawa wanaume kama nishawahi kuwa demanding. They give what they can. I never ask. Full interview of my life on Wema app in no time. Msiu eti nakula pesa za wanaume. Mimi I live for love and not materials. Get it right? Sasa maneno haya amekuwa akiambiwa tu baada ya hivi karibuni picha zake na Danzak, huyu jamaa ambaye ni pilot lakini vile vile ni mwanamuziki, kuanza kusambaa mtandaoni na wengi wanamuona kama jamaa yuko vizuri hivi kiuchumi. So wakasema kwamba pengine Wema amekuwa akipenda sana kuwa na wanaume ambao wako vizuri ama wana pesa kwa ajili ya kuwatumia. Na wengine wameenda mbali kwamba mahusiano yake mengi yamekuwa hayadumu kwa sababu pale ambapo anaona mwanaume labda ameyumba kiuchumi ama ameishiwa fedha, basi anampiga chini, unaona eh? So na yeye ameweza kuweka hii kama kujibu haya maneno ambayo amekuwa akiambiwa huku social media. Na mwishoni hapa anasema kwamba yeye huwa haombi hela, wanaume huwa wanampa kile ambacho walichonacho. Kwa hivyo hajakanusha kwamba hapewi pesa, hapana, ila huwa haombi, huwa anapewa tu na wanaume wenyewe kwa sababu ya mapenzi na vitu vingine. Lakini mwishoni anasema kwamba anaishi kwa mapenzi na sio kama wengi ambavyo wanatafsiri. Kwa hivyo hii maana yake kwa hata mwanaume ambaye kidogo hayuko vizuri, lakini kama Wema imetokea amempenda, basi anaweza kuwa naye. Lakini unaelewa kwamba kuwa na mwanamke kama WemaSepetu kidogo inabidi uwe vizuri. Ukiangalia maisha yake very expensive. Kwa hivyo lazima kidogo uwe vizuri kuweza kumuhandle. Lakini kingine ambacho amekiongea hapo chini ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya, ameita Interview of My Life, na anasema kwamba itakuwepo kwenye Wema app in no time, yani muda wowote ule, unaona eh? So tunaamini kuna vingi ambavyo watakuwa wamevizungumza humo, kwa sababu kama anavyosema ni interview ya maisha yake. So unaelewa kwamba unavyozungumzia maisha yake yamejaa na vitu vingi sana ndani yake. Kwa hivyo tunaamini kuna vingi ambavyo vitazungumzwa na hopefully mimi mwenyewe hata wewe pia una hamu ya kuvisikia. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.